Matokeo ya Yanga msimu uliopita ilianza na matokeo haya haya ya 1-1. Je, msimu huu inakuwaje?
1-1.
Kwa sababu hatua za mwisho mlikosa ubingwa.
Mwana leo sasa hivi leo ni pointi ya 6. Sawa. Tunakaribia kwenye baridi, yani ile baridi ambayo kali ndio tupo juu kwa sababu tunasikia baridi. Tunachungulia kwenye pointi 2 mpaka 4. Tunachungulia. Mimi nasema tu pointi 1, yani goli moja pointi 3. So issue. Sawa. Tunachongana pointi 3 tu. Kwa hiyo wewe unafunga goli 10, unafunga goli 50, ila ni pointi 3 ndizo zinatakiwa kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Yanga iliyocheza na Simba leo hii ukiangalia kwenye mechi dhidi ya Kagera na ukiangalia pia na mechi iliyocheza leo dhidi ya Geita, unaionaje?
Nimesema ni game plan. Mwalimu anakuwa na game plan yake katika mechi. Kuna mechi kubwa na mechi ya kawaida. Hii mechi ya kawaida huwezi kusema eti leo hii niweke full mkoko, niwaambie, niwahamasishe, watumie nguvu, watumie power. Haina haja kwa sababu sisi, labda nikwambie kitu moja, angalia mechi ile ya Simba, tumetoka kwenye msimu ambao ulikuwa mgumu sana kwetu sisi. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji waliambiwa mnakwenda kwenye mechi ya Simba mkiwa mmepoteza matumaini ya wananchi. Kwa hiyo mnahitaji kurudisha matumaini ya wananchi. Kila mmoja achukue jukumu lake. Ndio mlichoona kile pale. Lakini leo wachezaji wameambiwa imani, kocha anafika, yani Profesa Nabi anapewa jezi na meneja, leo tunavaa jezi ya njano, anatupa na mwaga. Wachezaji wanagombania. Kwa hiyo anawa jezi ndio anacheza mchezo wa leo. Kwa hiyo sasa hivi mchezo hauna pressure. Mechi za hazina pressure.
Kumekuwa na malalamiko labda sabu hii ambayo labda haiendi sawa, kocha anakosea. Labda wewe kama mshabiki wa Yanga na umeangalia wachezaji wako wote ambao wamesajiliwa msimu huu, je, unaona kwamba kocha kuna sehemu anakosea au yuko sahihi?
Kocha mimi nasema huyo unapokuwa kuna timu yako mna profesa, profesa hawezi kukosea. Huwezi kuwa mna profesa alafu wenzako wana standard 7 alafu useme mpo sahihi. Umeona? Haya maneno wanaulisha watu ambao wa darasa la 7. Wanasema angeza Makambo. Sisi tuna profesa. Kwa hiyo profesa amesema Makambo asubiri, ataanza, ataingia. Umeona? Kwa hiyo mimi niwaombe tu mashabiki wa Yanga pote mlipo, jamani, tuna profesa ambaye ndio jukumu lake kumsimamia kila mchezaji. Mchezaji unamuona ndani hapa Moloko amsimamia yeye. Makambo anamsimamia yeye. Kwa hiyo mimi niombe tu mashabiki tuvumilie, tuwe na subira. Mechi ya 5 nawahakikishia ile furaha ambayo najua kama ana kiu, anataka kuona mtu kazailika 5 10. Mtaziona. Sasa hivi tusubirie kidogo. Kuna mambo yanaendelea. Yapo nje ya uwanja yatafanyika.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Tuambie baada ya matokeo ya leo ambayo Yanga wameshinda kwa goli 1-0 dhidi ya Geita, wewe kama mshabiki wa Yanga unayazungumziaje?
Matokeo kweli ni mazuri, japo ushindi muhimu, pointi 3 ndio muhimu, lakini bado kocha ajitahidi sana kwenye umaliziaji. Umaliziaji bado. Makambo ni mzuri, Mayele ni mzuri, lakini angalia Mayele anakosa hii na golikipa toka mechi iliyopita na Kagera, yeye na goli kakosa. Leo vile vile kocha afanyie sana swala la umaliziaji, lakini timu ni nzuri sana. Angalia mechi tatu zote goli moja moja tu. Yanga haiwezi, Yanga hii sio ya goli moja hii.
Msimu uliopita Yanga ilianza na matokeo haya haya, lakini mwisho wa msimu Simba alitawazwa ubingwa. Labda nini cha kuwaambia mashabiki wa Yanga na kocha aliomba siku 90?
Mashabiki wa Yanga naambia hivi, wasikate tamaa, tuendelee kujaza uwanja, lakini kocha naye atuangalie tunatoka mbali. Kwa mfano mimi natoka Dodoma. Napoteza gharama ngapi? Naacha shughuli zangu kwa ajili ya Yanga. Leo ndo kama hivyo. Narudi na kigoli kimoja. Tena mwishoni nafanya kwamba Mungu mpira uishi. Kweli. Kocha jitahidi sana kwenye umaliziaji.
Ila msemaji wenu Haji Manara alisema kwamba msimu huu si wa kulalamika bali ni wa kushangilia muda wote na mtatangaza ubingwa mapema sana. Je, mbona umeanza kulalamika mapema sana kuhusiana na swala la kocha?
Usipolalamika mapema utasubiri mabaya. Bora ulalamike mapema walifanyie kazi. Lakini usipolalamika, mara nyingi wanasemaga ulikuwa wapi kuongea? Wakati mimi nafanya hivi ulikuwa wapi kuongea? Naongea mapema ili swala lirekebishwe.